Kukataa kwa Ukraine na nchi za magharibi kutambua udhibiti wa Moscow kwa Crimea kunaleta tishio la kimfumo kwa Russia. Na shambulio lolote la nje katika eneo hilo litasababisha majibu ya siku za hukumu, amesema rais wa zamani wa Russia Dmitry Medvedev. Russia ilitoa rasi ya bahari nyeusi ya Crimea kutoka Ukraine mwaka 2014 baada ya rais anayeunga mkono Moscow mjini Kiev kupinduliwa huku kukiwa na maandamano makubwa mitaani. Wakati huo Moscow pia iliunga mkono wafuasi wa kujitenga wenye silaha wanaunga mkono Russia katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Katika tukio la shambulio huko Crimea, Medvedev alinukuliwa na shirika la habari la TASS akisema, siku ya hukumu itakuja haraka sana na ngumu. Itakuwa vigumu sana kujificha. Medvedev hakufafanua zaidi, lakini hapo awali ameionya Marekani kuhusu hatari ya kujaribu kuiadhibu nchi yenye nguvu za nyuklia kama vile Russia kutokana na hatua zake nchini Ukraine, akisema jambo hilo linaweza kuhatarisha usalama wa binadamu wote duniani. Maoni yake yalitangazwa siku moja baada ya afisa wa Ukraine kupendekeza kwamba Crimea, ambayo sehemu kubwa ya dunia bado inaitambua kwa sehemu ya Ukraine, inaweza kulengwa kwa makombora ya HIMARS yaliyotengenezwa na Marekani, yaliyotumwa hivi majuzi na Kiev inapopambana na vikosi vya Russia. Mapema siku ya jana Jumapili, shirika la habari la Interfax lilimnukuu Medvedev akiwaambia maveterani wa vita vya pili vya dunia, ikiwa serikali nyingine yoyote iwe Ukraine au nchi za NATO inaamini kwamba Crimea sio Urusi, basi hii ni tishio la kimfumo kwetu. Hii ni tishio la moja kwa moja na la wazi, hasa kutokana na kile kilichotokea Crimea. Crimea ilirejea kwenye himaya ya Russia, alisema Medvedev ambaye sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la Russia. Vadim Skibitsky, afisa wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine, aliulizwa Jumamosi katika mahojiano ya television ikiwa HIMARS inaweza kutumika katika malengo huko Crimea. Alisema Russia imefanya mashambulizi katika eneo la Ukraine kutoka Crimea na Bahari Nyeusi, na hivyo haya pia yalikuwa malengo halali. Crimea ina umuhimu mkubwa wa kimkakati kwa Russia, kwani inajumuisha makao makuu ya meli yake ya Bahari Nyeusi huko Sevastopol.